Na wale wakora wa ukabila wamepungukiwa na maneno. Wale wanasema tusifike kule Coast tusaidie watu, tuambie shetani afanye namna gani? Wale wamezoea kuhubiri ukabila mpaka asubuhi, wale walitenga watu ya Coast, sisi tunawaambia shetani afanye namna gani? Hebu nione mkono kama mmefurahia wageni kufika hapa. Wamama hoye! ODM na UDA wawache kusema broad base, waanze kusema serikali, si ndio? Tuanze kuzungumza lugha ya kusema sisi ni serikali. Hii mambo ya kusema ODM, UDA tunakawanya watu wetu. Mimi nimefika hapa nimeona sura mpya, sura ambayo watu wamevaa kofia ODM, lakini roho yao pia iko UDA ama hamuko UDA? Kama muko UDA, hebu niangalie ishara kama sisi sote tunaongea lugha moja. Najua muko ODM, najua mambo yenu ni sawa chini ya mheshimiwa huyu Karisa, huyu muungwana anaitwa Mung'aro. Wale watu wanahubiri ukabila, mumeona ukabila yao imepungua. Mumeona jana by election zote timu ya broad based imeshinda viti yote. Hiyo ni kumaanisha tutaunda serikali 2027, watu ya Magarini wakiwemo ndani. Muko ndani ama mtakuwa nje? Watu ya Coast muko ndani ama mtakuwa nje? Tuendelee ama tusiendelee? Wale walitenga watu ya pwani muda mrefu, wakati wao umefika mwisho. Wale wa kabila wakiongea asubuhi ni shares, tunaambia wafanye namna gani? Mliona jana ile wale takwimu ambayo ilitokea kwamba rais amekubalika na Wakenya wote kwa sababu yeye anazungumza lugha ambaye si ya ukabila, anazungumza lugha ambaye ni ya Wakenya. Ndio maana huyu Mung'aro, ndio maana MP ametuita tufanyie nyinyi kazi, na leo tutafanya kazi ambaye tutashinda wakabila washindwe kabisa. Washindwe ama wasishindwe? Mimi nawaulizeni mulee wakina Mung'aro, siku moja Mung'aro anaweza kuwa rais wa Kenya, Mungu akipenda, bila kupita njia ya ukabila. Hiyo inawezekana ama haiwezekani?